Kipengele katika swala kinasema ihdina siratal mustaqim, Mungu tuongoze katika njia iliyonyoka.
Mm.
Umeelewa kwa kipengele?
Okay.
Unamuomba Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka, au Mungu niongoze katika njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni ipi sasa? Njia iliyonyoka ni kuacha maasi.
Acha basi.
Asante sana, kufanya mambo mema.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Njia iliyonyoka ni kuacha maasi, kufanya mambo mema. Huyu ndo tunasema ameshika katika njia iliyonyoka. Kinyume na hivyo, umeshika katika njia iliyopinda. Lakini lengo kubwa la swala, mpaka unaswali, Mungu analisema katika Qur'ani, inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Mm.
Swala maxi inakukataza na mambo mabaya na mambo machafu.
Mm.
Huko ufunguke kidogo.
Okay.
Yaani swala yenyewe kawaida yake inakukataza na mambo mabaya na mambo machafu.
Okay. Mm. Na mambo machafu.
Sasa unaswali bado unacheza kamari, una beti kwa sababu beti una nini? Unasema imekukataza?
Nimekataa.
Yaani wewe unaswali lakini una beti. Unasemaje?
Maswali lakini unabeti.
Swala imekukataza kweli? Imekuweka vizuri?
Nimekuweka vizuri.
Maana hujaswali.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya ukiwa unaswali swala tano.
Asante sana. Yaani swala ndiyo kazi yake.
Kwamba hivi na hivi na hivi hutakiwi kuvifanya ukiwa unaswali swala tano.
Yaani swala yenyewe inakukataza kwamba wewe hiki kwa sababu wewe unaswali kwa ajili ya Mungu na unamwomba Mungu akuongoze katika njia iliyonyoka.
Mm. Mm.
Sasa miaka mitatu unaswali swala tano, lakini bado una mtambo wa kubetisha.
Habeti yeye.
Yesi wa kwake, si ndio mmiliki?
Eh? Kwa mmiliki ni tatizo.
Ndio unabeba dhambi za wale wote wanaobeti.
Oh. Labda huenda labda alikuwa anajua kwamba mimi kwa vile namiliki wanaobeti ni watu wengine, mimi sihusiki, nachukua faida tu.
Ile pesa unaichukua ya nini? Unajua betting ni haramu sana, ni kamari, jambo ambalo haramu, haramu, haramu mutlaq.
Mm.
Mungu amelisema kwamba ni uchafu katika kazi za shetani.
Yeah.
Mungu anakuambia kamari, mambo ya kubeti ni kazi za shetani.
Mm.
Kwa hiyo anayefanya kazi ya kubeti, anayebitisha na yule ambaye mwenye hiyo kampuni ya kubeti, wao ni mawakala wa shetani
Mm. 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 Ah, wote.
wote. Mungu anasema ni katika kazi za shetani kubeti, kunywa pombe, sawa, kupiga ramli.
Mm.
Mungu anasema ni kazi za shetani. Kwa hiyo ukimwona mtu ana kampuni, kampuni yake yeye ndo anafanya kazi ya kubetisha, mwenye kampuni, anayebetisha na yule anayebeti, wote ni mawakala wa shetani.
Mm. Mm. Kuna unafuu hapo.
Hakuna mwenye nafuu.
Hata kama mimi na kampuni nimepata hela kupitia kubeti, nikachukua ile hela kidogo nikawapa watoto wa yatima, sio okay basi.
Sasa unatoa hela ya haramu, huwezi kufanikiwa iko unachokitaka.
Oh.
Hiyo ni hela ya haramu, umeichuma katika uharamu. Kwa hiyo kwanza chumo lako mwenyewe la haramu, vipi unaenda kuwalisha?
Mm.
Unategemea Mungu akupe msaada, akupe thawabu, wakati kashakukataza hiki usikifanye, lakini wewe kile ulichokatazwa ndo unakichukua, alafu kama unaenda kumwadaa Mungu hivi Yaani Mungu umenipa hivi afu mimi nakupa, yaani kama unampa rushwa hivi.
Mm. Mm. Ah, unampa rushwa. Unampa rushwa.
Sasa Mungu hawezi kukubaliana na hilo. Kwa hiyo kubeta, Sheikh Max, hakuna kitu kibaya kama kubeti.
Oh.
Kamari,
Kuna baadhi ya video nimeona jamaa akilalamika akisema jamani, msicheze vieta. Amepoteza, kuna jamaa amepoteza maisha baada ya kucheza vieta.
kubeti ni kuwadhulumu watu. Leo Max, mimi nitakwambia neno hilo liwalo na liwe, lakini nitakwambia kubeti ni kuwadhulumu watu.
Mm.
Mwenye beti yule hapati hasara, kwa sababu mimi nakuja kubeti, Max una beti, mtu mwingine ana beti, tunachanga zile pesa tunampa mshindi mmoja.
Mm. Ah, kumbe. So yeye anatoa.
Yani yule hapati, atoi hela mfukoni. Unatoaje hela mfukoni? Wewe unachofanya ni kubetisha, watu wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo umebeti pale, umepata milioni 30, kuna mtu kashinda milioni 5.
Mm. Mm.
Utoi hela mfukoni wewe, unachukua za wale wajinga wajinga waliobeti 30, unampa yule 5 yake, unabakiwa na 25 yako, milioni umeweka kibindoni.
Mm. Mm.
Wewe ndio kazi yako, unafanya kazi ya kuwadhulumu watu, wewe upate hasara.
Upate.
Na ndio maana Mungu akasema huyu ni wakala wa shetani.
Sasa mtu ana beti alafu ana miaka karibia 5 anaswali swala 5.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swala yake imeshindwa kumkataza katika betting, bado anaswali alafu huko ana beti, manake anamuhadaa Mungu na anatuhadaa sisi tunaomuona, tumuone kwamba huyu ni Muislamu mwenzetu, kumbe hana anachokipata katika swala yake, kwa sababu anaifanya swala yake anachanganya na uwakala wa shetani.
Mm. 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 Mm.
Umenipata Maxi?
I said, nipo.
Upo? Huyu mtu anatangaza pombe. Sawa?
Eh.
Maxi, unatangaza pombe. Pombe katika Uislamu ndio ummul maasi, ndio mama wa maasi, pombe. Na Mtume akasema thalathu, watu watatu, la yadkhuluna aljanna, hawatoingia peponi wala Mungu hatosema nao siku ya Kiyama.
Mm.
Wa kwanza mudminul khamri, anayedumu kwenye kunywa pombe. Maxi, kwa mujibu wa Uislamu umekufa hali ya kuwa bado unalewa.
Mm.
Wewe Mungu hasemi na wewe siku ya Kiyama, na pepo kwako ni haramu na motoni unaingia.
Na motoni unaingia.
Sasa vipi yule anayekuja kukushawishi wewe? Maana nimeona tangazo, mtu anatangaza pombe, maanake wewe unabeba dhambi za yule utakayemshawishi akanunua, akanywa, akabeba, akauza, unashirikiana naye, akalewa, akaleta ugomvi, unashirikiana naye.
Mm. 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 Akalewa, akaleta ugomvi.
Sosi kubwa ni wewe uliyemtangazia uzuri wa jambo, wakati Mungu anasema jambo hili baya, wewe unamwambia Mungu uniambii kitu na uniambii chochote, mimi natangaza kwa watu jambo hili.
Mm.
Wewe unashindana na nani sasa? Kwa hiyo Mungu anasema hili baya, wewe unamwambia sio baya, mimi nalitangaza zuri. Wewe unaonaje Maxi? Eh? Wewe unaonaje Maxi? Mungu anakwambia hiki kibaya sitaki. Wewe unasema sio kibaya, mimi nabishana na wewe, mimi nafanya tangazo na watangazia watu hili jambo zuri. Allahu Akbar. Unasali. Maana kuswali ni kusimamisha swala, unakuwa katika misingi ya dini. Swala inakukataza, inakupeleka katika misingi ya dini.
Mm.
Kwa hiyo manake wewe huswali, wewe unawaonyesha watu kwamba wewe labda unafanya ibada. Mwili mzima umeweka tatu. Sometimes una msalaba. Viguo vyako unavaa havieleweki. Mpaka leo sijasikia kama umeoa, lakini najua una watoto. Kila siku mai tunasikia wewe unabadilisha wanawake. Wewe unamtania Mungu, usifanye kwa kitu. Usicheze na Mungu namna hiyo, badilika.
Hizo nguo anazovaa si yupo kazini,
Kazi gani sasa unaenda kuvaa?
si ya kazi ya usanii.
Aya, sasa Mungu anakuamrisha katika usanii ndio uvae nguo za ajabu? Hapana. Mungu kuna masharti kayaweka, nguo zako zitakuwa 1, 2, 3, 4, lakini mtoto wa kiume unavaa eleni, utakutongozwa. Eleni ni mapambo ya wanawake, unavaa wewe mtoto wa kiume unasuka. Mtoto wa kiume unavaa misheni ya dhahabu. Ni haramu kwa mwanamume kuvaa dhahabu kwa mujibu wa Uislamu.
Eh?
Haramu.
Mvabe
Dhahabu kwa Muislamu mtoto wa kiume ni haramu duniani, kwa sababu dhahabu ni za wanawake kulegeza legeza viungo, kwa sababu zina madini fulani ya kulegeza legeza mwili, viungo vyao.
eh? Ah, viungo vyao.
Ndio maana wanawake unawakuta wako laini laini. Sasa mtoto wa kiume unavaaje dhahabu? Mungu kakataza. Kwa hiyo Maxi asituhadae kwa kudanganya kuwa anaswali. Lengo la swala ni kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Yaani swala yenyewe inakukataza maovu, swala inakukataza ya munkar, swala inakuweka katika level ya kumjua Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wewe unaswali vipi wakati una beti? Unawaambia watu tena beti ile ukisoma katika 5:90 Max, Mungu chini kaizungumzia haramu, kamari, ulevi.
Mm.
Kisha Mungu akasema, je, baada ya kuwajua hayo mtakoma? Nini maana ya kukoma?
Mtaacha.
Alafu wewe ukiendelea unamwambia Mungu mimi sifanyeje? Sikomi. Umeelewa? Mungu anasema mtakoma, wewe unaambia mimi sikomi.
Au ajue kama yeye ni dhambi.
Sasa kama ajui ndio tunamfundisha, lakini haikosekani sio kwamba ajui, anajua. Kama anaweza kusema ana swali swala tano ashindwe kujua vitu vidogo hivi, ni haramu.
Mm.
Maxi, kuna vitu vinafanywa haramu, mfano bima ya afya.
Eh?
Bima ya afya kwenye Uislamu ni haramu. Unajua bima ya afya?
Nini?
Unajua kwanza bima ya afya?
Tuelekeze kwanza hiyo.
Bima ya afya maanake kwa mwaka unaweza we Maxi ukachanga 100,000 ukatibiwa milioni.
Ukatibiwa milioni.
Si umechanga kila mwaka 100,000, bima yako ya afya inasema unatoa 100,000 kila mwaka.
Mm. Mm.
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo watu wanahimizwa kwamba tutoe 100,000 100,000 tujiunge katika bima ya afya.
Mm.
Sawa.
Mm.
Haya, umeumwa milioni 1, ile pesa inatoka.
Kwa wenzangu.
Ndio hiyo Uislamu, dhulma hiyo.
Sisi tutaendelea kuchanga na wewe lako itamchangia mtu mwingine.
Mmekubaliana?
Wote tupo kwenye bima.
Mmekubaliana? Yaani Uislamu unatazama kitu kidogo sana Max, makubaliano.
Makubaliano.
Mkikubaliana sawa. Bwana, si tunakubaliana kila mwaka tutatoa 100,000, lakini 100,000 hii tutakuwa tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe katika kujitibia. Ukiumwa Max 100,000 yangu nakubali itumike.
Mm.
Ukiumwa wewe unakubali 100,000 yangu itumike. Lakini bila makubaliano ukachukua wewe bila makubaliano Max, alafu wewe ukatibiwa milioni 1, wakati wewe pesa yako umetoa 100,000, maana yake inachukuliwa pesa yangu mimi na mtu mwingine unatibiwa, wamedhulumiwa.
Mm. Mm.
Swali, mwisho wa mwaka mimi sijaumwa, hela yangu inaenda wapi?
Utaumwa nani mwaka mwingine.
Ule mwaka ndio hela yako imeisha. Mwaka mwingine unaanza na hela mpya. Uislamu hautaki uonevu. Hautaki uonevu kabisa, isipokuwa kama unasema changeni 100,000 100,000,
Mm. Mm.
yani ikiwa pesa imezidi, mimi mtu fulani nitaiongezea.
Mm.
Sawa.
Wewe hauna bima.
Wala situmii bima.
Watoto.
Sina hata bima ya watoto.
Eh?
Niingie kwenye dhambi wakati naweza kuliepuka? Siwezi kufanya.
Hauna bima.
Sina bima na sihitaji bima, labda ibadilike.
Naona mpango wote wa
Wala sina mpango wa bima. Na watoto wangu wakiumwa wanachukua mkaratusi, wanachukua mwarobaini, wanachemsha, wanakunywa. Mimi ndo nimelelewa hivyo maisha yangu haya.
Oh.
Yakizidi ni hospitali nitatoa pesa yangu mfukoni. Lakini akijua hiki kabisa kwamba kinaenda kunitia motoni, hiki kwa kumwogopa mtu kusema nikubali kuingia motoni, asifanye.
Mm. Mm. Kwa mtoto wako akiumwa malaria una dawa fulani.
Hospitali au mwenyewe na dawa za kisuna namtibia.
Ah, unazo dawa.
Nazo dawa za kisuna mwenyewe, chukua mkiume tukolelewa sisi, chemsha kunywa, mtoto anapona.
Oh. Anapona.
Basi. Lakini Max, hiki kitu kinachomashe wanaogopa kukisema
Bima.
cha bima hiki, lakini hiki kibadilishwe, kibadilishwe, yani kiwekwe katika mahali ambapo hakitotupatisha dhambi. Hiki kinatupatisha dhambi kwa mujibu wa dini, lakini mwenye kufata dini atapata dhambi.
Kwa mujibu wa dini.
Lakini ukiona wewe huna dini, mimi sikukatazi, lakini mimi nakuelekeza kwamba Uislamu hautaki ili habari kwamba Maxi wewe umeumwa milioni 1, pesa inatoka wapi?
Mm. Oh.
Sio, umeelewa? Wewe umetoa 100,000 lakini unatibiwa milioni 1, pesa imetoka.
Okay. Eh. Kwanza.
Umewadhulumu wenzio ambao wasioumwa. Angalia Uislamu ulipokuwa umesimama.
Lakini pia huwa wanaweka kuanzia miaka 5, miaka kadhaa kwamba utakuwa kila mwaka utaweka kiasi fulani. Kwa mfano kama 100,000 100,000 au kila mwezi utaweka kiasi fulani unakukata. Baada ya kuumwa unaweza kutumia gharama kubwa kwamba ile hela utakuwa labda umejiwekeza wekeza kama kidogo watachukua ya kwao.
Kina nani?
Bima yenyewe.
Yaani kama utaratibu utakuwa hivi kwamba wewe jiwekeze hapa pesa zako, kwa maana ukifikisha 500,000 au 600,000 utakuwa unatibiwa, na kama pesa yako hapa itakuwa haitatosheleza, sisi tutakuongezea.
Mm. Mm. Mm.
Right? Sawa.
Ah, kama wakisema wao.
Wakisema wao. Lakini sio shughuli ya kwako ni kutibiwa.
Ah. Oh, okay.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Eh?
Basi wanafanya hivyo.
Au mimi na wewe Maxi tukubaliane kwamba jamani, tuna mtindo wa kuchangiana matibabu au sio kitu chochote, lakini tutatoa kwa mwaka 100,000 100,000, tukubaliane mwenzetu mmoja akiumwa tutakusanya pesa za watu wengine ili afanyeje?
Mm. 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 Mm.
Atibiwe.
Tibiwe.
Mkikubaliana hakuna dhambi.
Makubaliano.
Uislamu shehe uko sawa sana, lakini hautaki mtu aonewe. Haya, watu waingie kwenye makubaliano sana. Sawa.
Oh, cha msingi alizie.
Yaani kama unavyoona zile benki zile zinapofanya, tunasema kuna benki zina riba, yaani riba ile na biashara utofauti ni kauli tu, umeelewa?
Mm. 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 Okay.
Sisi kuna benki leo bwana, unataka kwenda kununua kukopa bajaji kwao, sawa?
Eh. Eh.
Bajaji zinauzwa milioni 9, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Wao watakukopesha kwa milioni 15, sawa?
Milioni 15. Okay.
Si unaliwa hapa kuna milioni ngapi?
Nakuelewa.
6 imezidi ya nini?
Milioni 6.
Wamekukopesha.
Riba. Sawa. Waseme hivi, Max, unataka bajaji kwetu. Sisi tunauza bajaji milioni 15, utatulipa kidogo kidogo na sisi.
Waseme wanyoke kabisa.
Wanyoke kabisa. Bajaji yetu sisi tunauza milioni 15. Unasemaje? Utatulipa kwa miaka 3, unasemaje?
So waseme bwana, bajaji inauzwa milioni 9. Kwa hiyo unakuja kukopa, utalipa milioni 15.
Unaona shida hii sasa? Ili neno linafanyisha iwe shida. Wao wanatakiwa watamke tunakuuzia kwa milioni 15, unasemaje?
Ni kubwa, nataka unipunguzie.
Ndio pale mtabishana. Basi utatupa milioni 14, utatulipa kwa mwaka kiasi fulani. Hapa hakuna riba tena. Kwa sababu makubaliano ya biashara.
Kwa hiyo kile kitendo cha kuongezewa
basi. Yaani Uislamu mkikubaliana tu vile ishakuwa biashara, sio riba tena. Lakini Max unanikopesha mimi 100,000, unaniambia baada ya wiki 2 nilipe 150,000, ishakuwa hii 100,000 hii 50,000 yani.